Naam, nite Madema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, leo nimekuja kukupa maajabu ya chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni kiungo cha mboga, kiungo cha ubwabwa, kiungo cha mboga yoyote au chakula chochote ambacho kinastahili kuingia chumvi. Hii tunaita ni mkubwa wa jiko, mfalme au mtemi. Hakuna anayeichukia chumvi ya mawe, hakuna anayebeza chumvi ya mawe, awe mtoto, awe mzee, awe mtu yeyote ule mkubwa maarufu, hakuna mtu anaweza kuichukia chumvi ya mawe. Sasa leo nimekuja kukufundisha faida. Wewe leo unaisumbuka katika maswala ya mapenzi, lakini wewe leo unasumbuka katika maswala ya biashara au nyota, kukosa bahati ya kupendwa, mbona ni kitu rahisi tu. Leo nimekuja na chumvi ya mawe pamoja na hii dawa unaiona inaitwa Kanonenone. Hizi ni dawa mbili tu, chumvi ya mawe na Kanonenone, inakwenda kukupa maajabu makubwa sana. Unaweza ukaitumia kwenye mapenzi kama kumvuta mwanaume au mwanamke, lakini pia unahitaji kuoa au kuolewa, unaweza ukazitumia hizi dawa. Unazitumiaje sasa? Nitakuelekeza. Lakini pia unahitaji kurudishwa kazini. Aidha kuna kampuni, kuna sehemu umetarget kwenda kupata kazi. Itumie hii dawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kufanikiwa kabisa. Kanonenone pamoja na chumvi ya mawe. Lakini pia kwenye biashara, biashara yako imepoa, unahitaji wateja wanyanyuke, waje kwa wingi kwenye biashara yako. Narudia tena, hakuna anayekataa chumvi, hakuna anayepinga na kuikataa chumvi. Itumie hii dawa. Nyota yako imechafuka, nyota yako imeharibika, itumie hii chumvi ya mawe kuoga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hata kama kazi ulikuwa hupati, utakwenda kupata. Tumia chumvi ya mawe pamoja na hii dawa inaitwa Kanonenone. Ni dawa nzuri na ni dawa kali kabisa ambayo inakwenda kukupa wewe mafanikio makubwa zaidi katika biashara zako, lakini kwenye mapenzi, bahati umepoteza, kwenye nyota unahitaji kusafisha nyota, unaweza ukaitumia hii dawa. Ni dawa kiboko, nimeita mfalme mkubwa wa jiko, mtemi. Ina maajabu makubwa. Itumie chumvi na Kanonenone.